Yes, bwana, mambo ni aje mtazamaji wa Truth Media. I go by the name Warren RX, Renny Beast Mnyama, niko na mikogo mingi sana. Na siku ya leo bwana, niko na moja kati ya mwanadada mzuri sana sana sana. Huyu hapa anafanya muziki wa Bongo Flava. Naomba tumuulize kwanza anaitwa nani? Hey, mambo.
Poa.
Shwari.
Shwari.
Umependeza.
Asante.
Mama mama.
Poa.
Gharama kama bei gani umetumia kuanzia juu mpaka chini?
So hela nyingi, lakini pia sio hela kidogo.
Ambazo zina range kwenye shilingi ngapi ngapi?
Zina range kwenye zinakaribia 200 lakini hazifiki.
Karibia 200. Man, sio kitoto kabisa. Ni majina ya kina nani ambao wanavaa gharama za 200?
Majina.
Yani tunataka tukufahamu unaitwa nani?
Ika, ila jina halisi ni Aika, ila natumia Ika.
Jina la kisanii unatumia Ika.
Yeah.
Unafanya muziki wa aina gani?
Bongo Flava.
Bongo Flava. Na muziki wa Bongo Flava unafanya kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Nimeanza 2015 lakini nikaa na shake shake, ila ile rasmi nilianza mwaka jana mwezi wa 6 hivi.
Ulianza 2015 lakini rasmi umeanza mwaka jana 22 mwezi wa 6 hivi. Ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinakuvuta vinakuset back kuendelea kutokuendelea na muziki kuanzia mwaka 2015 ambao umeanza?
Napenda mziki, napenda kuimba, kwa hiyo ndo maana ni kitu ambacho kimenifanya mpaka nisikate tamaa na kuwa na nikarudi. Yaani sio kwamba 2015 nilivyo nani ndo nikastop kabisa, no, nilikuwa naendelea tu kurecord naimba, ila nikawa nafanya tu for fun, yani sio ile serious.
2015. Je, muziki au kuchanganya na masomo by then?
Yeah, ndo maana pia nafikiri ikawa ni changamoto moja wapo hiyo, kwamba masomo nayo, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa niko shule, kwa hiyo kufocus mziki huku na nilii, kwa hiyo nikawa nikipata muda kidogo na record, lakini ile kusema niachie nyimbo sijui nini ndo ikawa changamoto. Nimeanza kuachia mwaka jana.
Bwana MTB siri kwamba hiyo 2015 ulikuwa secondary, ulikuwa advanced ama ulikuwa chuo ama ulikuwa primary?
2015 nilikuwa sekondari ndo namalizia yani.
Wazazi wanasupport vipi harakati zako za muziki?
Mzazi ni mzazi tu, hawapendelei.
Hawapendelei kabisa. Kuna baadhi ya wasanii wanasema bwana, mimi baba alikuwa hataki kabisa nifanye muziki, lakini mama alikuwa ananipa mkono kabisa. Ni mzazi wa aina gani ambaye anakupa mkono? Baba, mama? Kidogo angalau kwa mbali?
Mimi kwanza nimelelewa na babu na bibi, sio na baba na mama. Yes, kwa hiyo wote.
Hapana kabisa. Hawaja bless. Labda ni kitu gani ambacho wanapenda sana ufanye?
Kama ni kuimba ndio ile uimbe gospel.
Watu wachache.
Kuimba yeye.
Okay, bibi na babu nao?
Ni watu wachache.
Watu wachache hawasupport kabisa muziki wa Bongo Flava.
Unajua mzazi anaamini ni uhuni. Of course ni kutokana pia kitu ambacho nani taswira ambayo inaonekana kwamba inaonekana kama Bongo Flava ni uhuni. Ndio maana hata mzazi sio rahisi sana ku bless kitu kama hicho, lakini wapo ambao wanaelewa kwamba ni kama kazi nyingine pia.
Okay. Muziki wa Bongo Flava kwako una changamoto gani toka umeanza kukimbilia?
Changamoto zipo kwa mimi ni mtoto wa kike. Kwa hiyo changamoto zipo hapo kwenye upande huo. Kupata vikwazo vya hapa na pale, lakini pia upande wa budget unakuta unataka ushoot labda video au audio, lakini kwa sababu mimi sina management, nipo mimi kama mimi, kwa hiyo changamoto inakuja hapo kwenye fedha. Kwa hiyo haswa kwangu mimi changamoto kubwa ni hizo mbili. Ila kwa sasa zaidi ambacho, I mean changamoto kubwa zaidi kwa mimi sasa hivi ni hiyo ya budget, yani kusimamiwa. Kwa hiyo kwa sababu muziki ni uwekezaji, yani unahitaji fedha. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa kwangu kwa sasa hivi. Ndio maana naenda taratibu, unakuta ukipata kidogo unafanya kutokana na uwezo wako, hivyo hivyo.
Bwana Ika anakuambia changamoto kwake ni kama dusko fulani hivi, mtonyo unakuwa unakata sometimes, alafu akiangalia nyuma hana backup yoyote. Labda hajawahi kutokea mshikaji yoyote ama management yoyote kusema kwamba okay, sisi ni kama tunavutiwa na kile kitu ambacho unakifanya, tunataka tutie mkono kwako. Labda kuna vitu ambavyo vikakurudisha nyuma.
Mwaka jana nilikuwa na manager, kuna mtu alikuwa ananisimamia. Kwa hiyo tumeenda tumetengana, nadhani ni mwaka huu mwanzoni, mwaka jana mwishoni kama sijakosea. Kwa hiyo yeye ndo ambaye alikuwa at least ananisaidia na ndo ambaye alifanikisha mpaka nika record, I mean nika shoot video yangu ya kwanza. Yes, na ya pili, maana nimetoa video mbili. Bas, kwa hiyo ni yeye, and then baadaye kila mtu akaenda Na njia zake. Kwa
Mtu akaenda na njia zake. Okay. Kuna mwanadada mmoja hivi ambaye naye pia anafanya mziki. Nilimuuliza ni changamoto gani ambayo anakutana nayo kwenye game ya Bongo Flava ikiwa yeye mtoto wa kike. Akaniambia kwamba producers huwa wanamsumbua sana sana, ukienda kwenye kurecord nini, unaambiwa da bwana, ukisema mtoto wa kike bwana tunafanyaje sasa? Kwako wewe inakuwa vipi? Haujakutana na mambo kama hayo?
yapo.
Na
Yapo. Kwa mtoto wa kike mambo kama hayo kukutana kwa maproducers, kwa some of DJs labda. Yeah, na hivyo yani mimi kwa upande wangu mimi kwa producer zaidi ishai kutokea. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, ni changamoto tu ambazo unatakiwa wewe ujitambue kwamba ni nini unataka basi.
sio kwamba producer anataka pesa yake tu, hataki mambo mengine yoyote. Labda ni mtonyo ndo ulisababisha mpaka mambo ya hivyo, inakuwa vipi tena?
Hamna, yaani unakuta kama hauna labda ya fedha, kuna ile unafahamiana labda na producer fulani, unajua tu ni mshikaji au ni rafiki yako unamfahamu. Kwa hiyo unaenda unamuomba labda, naomba nisaidie na labda nataka niimbe hivi na hivi, yaani unamuelezea situation ilivyo, anakukubalia kwamba atakusupport na mtafanya vizuri na I mean, na mtaenda wote pamoja, wote mkiwa mnaendelea kujikuza. And then katikati ya mambo au katikati ya hizo makubaliano yenu, katikati ya kazi naweza nikasema, ndo akaingiza mambo kama hayo. Anasema kazi zipo, kama kazi tutaendelea, lakini hivyo anadai yo mimi tuwe wote tu hivyo. Kwa hiyo sasa unashindwa kuelewa. Yaani ukishachanganya mapenzi na kazi vinaweza vikaenda, lakini inategemea na nyewe wenyewe. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sipendelei sana kitu kama hicho.
Okay, haina noma. Kwenye game ya Bongo Flava wapo wanadada wengi sana ambao wameshapita na wamefanya vizuri sana kwenye game. Hivi ni mwanadada gani ambaye anakuinspire sana kufanya mziki wako?
Tanzania, Bongo.
Bongo bongo tu.
Vanessa Mdee, Nandy na Zuchu.
Hao watatu tu, Vanessa Mdee, Nandy na Zuchu. Kwa nini Vanessa Mdee ndio umempa nafasi ya kwanza? Ni kwamba anakuvutia sana yeye? Maana nimekuuliza jina la kwanza likaja Vanessa Mdee.
Ay, namkubali, yani namkubali kitambo. Yani nimesahau na Lina pia. Vanessa Mdee, yani nilikuwa napenda the way anavyoimba nyimbo zake, videos, yani napenda kila kitu kuhusu yeye, naweza nikasema. Kwa hiyo ndio maana amekuwa namba moja. And then akaja Nandy na wengine.
Okay, game ya Bongo Flava kwenye upande wa kike sasa hivi unaionaje?
Naona wanapambana.
Unapambana.
Wameamka yeye.
Unajiweka nafasi gani pale ukiwa umekuja sasa kwenye game, unajiweka nafasi gani?
Kwa sasa hivi siwezi kusema, lakini napambana na mimi niwe pale juu na mimi nionekane at least wakitajwa top 5 au top 3 ya wanawake au wasanii wa kike Tanzania, na mimi niwepo mmoja hapo.
Okay, ni msanii gani wa kiume anakuvutia sana sana, physical appearance, stuff like that?
Wa kiume Bongo Flava.
Bongo Flava.
Diamond.
Diamond anakuvutia sana. Diamond kipendi okay, Diamond kipenzi cha wengi, au sio? Huyo ndo anakuvutia kabisa. Yaani kuanzia mziki wake mpaka jinsi alivyo, lifestyle, stuff like that. Na kwa upande wa kike ni msanii gani lifestyle yake inakuvutia zaidi ya mziki?
Nandy.
Nani lifestyle yake inakuvutia kipi hasa?
Yaani nampenda tu, yaani unajua kuna ile unamkubali mtu tu the way jinsi alivyo, lifestyle yake anavyoishi. Naona yuko serious, yani ni mtu ambaye yuko serious na kazi, yuko focused yani napenda. Hana mambo mengi, yani huwezi kumsikia sikia sana kwenye mitandao pia.
Hivi unaamini katika kiki kupush mziki wako?
Sio sana.
Sio sana, lakini tonia tonia kwa mbali.
Lakini sio kitu ambacho nashauri sana kukifanya kwa sababu naamini kitu kizuri kinatembea tu. Lakini hivyo siamini sana. Yeah.
Hivi unaweza kutupa kionjo cha vocals zako kidogo tu. Labda turidhie yaliyomo yamo. Okay, twende hapo.
Okay.
Unaweza kushika mic pia.
Okay. Penzi lake lazidi kunoga, akiwa mbali mwenzenu na doda, tu vitu vitu ametuongeza, kwake nimekufa nimeoza.
Mtaalamu wa vocal huyo hapa. Mafunzo kwa nani? Kwa Alikiba, kwa Chibu?
Amna, najifunza tu mimi mwenyewe tu.
Okay. By the way, right about now kitu ambacho kinazungumziwa sana ni mambo za beef, stuff like that. Nahisi wewe kama msanii lakini pia unafuatilia mitandao ya kijamii, utakuwa umekutana na ile beef ambayo inaendelea sasa hivi kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, si ndio? Hivi unaamini vipi kwenye mziki wa beef? Ukiwa wewe msanii?
Mimi kwa upande wangu siamini sana kwamba tunatakiwa wasanii kuwa na beef. Japo nimeona kama imesaidia pia kupush. Saa ingine ukiwa na beef ndio watu wanafuatilia. Yaani unajua Watanzania tunapenda umbea. Yaani tunapenda yani leo kumetokea hichi, kesho hichi, kesho hichi. Kwa hiyo naona hiyo imekuja kama imeboost kwa sababu kuna muda kama kulikuwa kumepoa hivi. Kwa hiyo imekuja imeleta hamsha hamsha muziki, yaani imeleta hamsha hamsha muziki umepop kama umepop hivi. Kwa hiyo beef sio nzuri, lakini pia kwa upande mwingine pia zina uzuri wake. Kwa hiyo hapo niko 50-50.
Uko 50-50, okay. Hiyo ni Aika nje ya mziki wake. Turudi kwenye Aika na mziki wake sasa. So far mpaka sasa hivi labda una tracks ngapi ambazo zipo kwenye digital platforms?
5.
5. Ya kwanza ni
Kuna No One Like You, kuna Loyalty, kuna Hela, kuna Nimechoka na The One.
The One. Ngoma tano, tatu kati ya tano ni za Kizungu, mbili kati ya tano ni za Kiswahili. Unaonekana wewe mtu wa vizungu sana.
Na nimemix, sio kizungu tu zote, ni jina tu hilo.
Majina tu, mbwembwe tu.
Majina tu.
Kama hiyo loyalty, eh? Umezungumzia nini hasa?
Loyalty imezungumzia mapenzi na kionjo chake ndio hichi nilichokiimba hapa sasa hivi. Nimezungumzia tu mapenzi sana tu.
Kumbe najua kulenga, eh? Okay, na latest song yako ni ipi?
Nimechoka.
Nimechoka, ambao umeitoa lini?
Ina kama wiki ya.
Wiki. Okay, support kutoka kwenye wasanii wenzako lakini pia marafiki, ndugu na jamaa zikoje kwa upande wako?
Nashukuru wanajitahidi kuni support kwa kupost links ukiwatumia, wana share, wanaenda wana subscribe, hivyo hivyo mdogo mdogo.
Okay, more than YouTube ni mtandao gani ambao unautumia ku-upload nyimbo zako?
Insta, oh, kuupload natumia Boomplay, Audiomack na hizi nyingine, hizi Spotify, sijui na Deezer. Yeah.
Na mitandao ya kijamii unaitumia vipi kupromote kazi zako?
Kushoot clips na kuweka nyimbo, kuomba watu waendelee kufuatilia kwenye mitandao, challenge TikTok, yeah, hivyo.
I don't know bwana, thanks for your time mama. Cha kumalizia, una chochote cha kuongea na mashabiki zako?
Okay, nashukuru sana kwa kuendelea kunisupport, kwa kuendelea kunifuatilia, kushare na mimi, kunipa mawazo, kwa sababu kuna ambao wananipa pia mawazo, wanani DM, na kuna ambao wanaonyesha ushirikiano ni kutamani kuona nafika sehemu. Nawashukuru sana, naona mchango wenu, ila naomba muendelee kunisupport, naomba muendelee kunifuatilia, msinichoke na mambo mengi mazuri, kuna nyimbo nyingi nzuri zinakuja hivi karibuni, nitaachia tena na nyingine. Kwa hiyo please naomba muendelee kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Kote natumia Ika_tz na YouTube natumia Ika, na pia msiache kusubscribe, kucomment, kulike, kutoa mawazo yenu DM Instagram, nasoma na najibu pia. Kwa hiyo nashukuru sana kwa sababu siwezi tu nikasema naenda mimi mwenyewe, ila nikipokea ushauri mbalimbali nafanyia kazi. Kwa hiyo nashukuruni sana, naomba msichoke, muendelee kunifuatilia.
I don't know, huyo hapa anaitwa Ika, tumemsikia vizuri kabisa. Nataka support yenu, fika pale kwenye mitandao yake ya Instagram, kila kona anatumia Ika_tz. So cha msingi ni kwamba pita pale afu mambo yanakuwa OG OG. Lakini pia nikukumbushe kama unaangalia interview hii, usisahau baada ya kumaliza kubonyeza subscribe bell hapo juu ama kengele kwa Kiswahili. Lakini pia kama bado hujapita mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, fika pale Instagram, andika Truth Media TZ underscore, tunakuwa tunaenda sambamba every day. Mimi naitwa Warren Bicho pale Instagram, we deep signing out. Bye bye Ika, bye.